Imeota na mnayoiona. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Inuka mama. Tunakuahidi tutakuja tena Mungu akitupa uzima, sawa? Maadamu tumekuona tutakuja tena. Kuna watu mitaani wana shida. Huwezi kugundua kwamba kuna watu wana shida utakapokuwa unatembea barabarani, lakini mkipitia kutafuta rekodi kwa kupitia vyombo vya habari, wakiwepo viongozi wa serikali za mitaa, mabalozi, kuna watu wengi ambao mtagundua kwamba wana uhitaji mkubwa sana, lakini kwa sababu hatuwatokei na hatupitii kwenye mitaa, tunashindwa kutambua watu wenye uhitaji. Naamini kwa kupitia siku ya leo, marafiki wa Dr. Tulia mmeona. Naamini huko mitaani wako watu wengi sana wenye uhitaji. Nendeni sasa leo mkawe mabalozi. Nendeni mkawatafuta watu wao wengine. Sio lazima kila siku tuwe pamoja. Kuna wakati unaweza ukajitokeza peke yako. Wenzetu Waislamu wanasema jirani yako ni nyumba 40. Mimi nataka nikwambieni jirani yako ni nyumba 100. Nendeni huko mitaani mkawaangalie watu wenye uhitaji. Usijisikie umeshiba wewe wakati jirani yako ana njaa. Usijionekane umependeza wakati jirani yako ni mchafu. Usisikie wewe mtoto wako ameenda shule wakati wa mwenzio yuko ndani. Kwa nendeni mkayafanya haya ili kuwakomboa wengine ambao wana maisha magumu kama haya. Lakini naamini kila mtu ameona. Naamini kila mtu ameshuhudia. Hili likawe somo kwetu sisi, tukajifunze, tukajitambue, tukalale tukiamini kabisa kwamba tulichokifanya leo na tulichokiona leo kinahitaji tukifanye kila siku, isiyo mwisho leo. Naamini marafiki wa Dr. Tulia mmeacha shughuli zenu, lakini jambo mlilolifanya ni la Mungu. Mungu atakuwa mbele yenu na Mungu ataenda kuwasimamia na Mungu ataenda kuwabariki zaidi kutokana na kazi mlioifanya leo.
Nipende kuwashukuru sana na kuwashukuru sana sana sana. Kiukweli Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Uyole, jimbo jipya, miaka yote mitano amekuwa hajawahi kutuacha. Sio mara ya kwanza kutuletea hii misaada.
Napenda kutoa shukrani zetu za kata hii. Natoa kwa wingi sana kwa umoja wenu na kwa jinsi mlivyojitoa. Nasema Mungu awabariki. Tena nawakaribisha, karibuni, hatujaishia hapo, bado wahitaji, bado tupo wengi na wengi, hata tulipopafikia nadhani Mungu amewajua kwamba sehemu iliyotoka Mungu ndiye aliyewapa kibali kwamba wapatiwe hao.
Haya yote yanafanyika kulingana na huyo ambaye sisi rafiki yetu ambaye ni Dr. Tulia. Ni jambo ambalo anafanya kila wakati na ndivyo anavyoishi na ni sadaka pia. Kwa hiyo kama marafiki tunahamasisha wananchi na jamii kwa ujumla, haya mambo hayahitaji kufanya Tulia peke yake, hayahitaji kufanya kama marafiki peke yao. Tunahitaji Watanzania wote kama wazalendo kujua majukumu yetu ni haya, kuwasaidia hawa watu.